Hali kame. Hapa maji ni bidhaa adimu. Hivi ndivyo hali ilivyo katika eneo bunge la Buuri linalopakana na kaunti ya ISIOLO. Sherehe iliyo hapa ni ya uzinduzi wa miradi 6 ya maji ambayo imefadhiliwa na hazina ya maendeleo ya eneo bunge hili la Buuri, kaunti ya Meru. Afueni imefika kwa wakazi hawa. Miradi hii imefadhiliwa kwa kima cha shilingi milioni 22.19.
This member today he told me when we came to Meru he was there. You told me that this morning. Kuna wengine walikuja kule Meru town. Yeah, kuna wengine mikono juu. You see watu wa hapa mlikuwa represented na hawa wanafanya mikono hivi. Kwa hivyo tukakuja tukatembea every county kuuliza nyinyi ndio wenye mambo. You are the people who make decisions. Tukamuuliza CDF iishe ama isiishe. Mnajua walikuwa wanasema nini? Mnajua walikuwa wanasema nini? Vile nyinyi mumesema.
Kutokana na uchimbaji wa visima hivi, wakazi wa eneo hili watanufaika kwa maji ya matumizi yao ya nyumbani pamoja na kilimo. Kulingana na mwenyekiti wa halmashauri ya hazina ya maendeleo ya maeneo bunge Elias Bau, ufanisi wa miradi hii ni ithibati tosha kuhusu umuhimu wa hazina hiyo.
Kulingana na katiba mpya, kuna majukumu ya national government na county government. Majukumu ambayo tumekuwa tukishughulikia national government ni upande wa elimu, na tumeshukuru kusikia mheshimiwa akisema ile mipango na zile hatua mmefanya kuweza kuimarisha elimu katika Buuri.
Kutokana na miradi hii ya maji, wakazi watajihusisha na kilimo haswa cha vivungulio au greenhouses na kuchangia katika jitihada za kujihifadhi kichakula. Kwa sasa, maeneo yaliyo mpakani mwa kaunti za Meru na ISIOLO hutegemea chakula cha msaada. Alex Kiarie, QTV.